Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo tunatendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na MWIJAKU pamoja na Harmonize siku ya tarehe 15, siku ya jana, manake usiku wa kuamkia leo tarehe 16 alikuwa na show. Msanii Harmonize alikuwa na show ambayo alikuwa anaifanya huko Marekani, miongoni mwa show zake, kwa sababu bado tour yake haijamalizika. Kwa hiyo alikuwa kwenye mji fulani, alikuwa jimbo fulani anafanya show yake. Sasa kuna video ambazo zinasambazwa na watu kina Baba Levo na watu wengine wanadai kwamba Harmonize hakuwa na watu. Harmonize hakuwa na watu, lakini sasa MWIJAKU yeye amekuja sina show yake ya zamani, si show ya wapi, Harmonize inakuja kuposti na kusema kwamba hiyo ndio ilikuwa show yake ya jana. Hebu tuangalie kwanza hiyo video, halafu tuje tuone alichokiandika ni nini, na mashabiki wameweza kumkataa, wanasema kwamba hapana, Harmonize hakujaza watu hivyo, na video zake, video za show ya jana tunazo. Hii video umechukua tu ya somewhere umekuja kuileta, lakini sio show ya jana. Kama mtaka kuangalia video, MWIJAKU anasema kwamba Mazafanta, Mazafanta, timu Mwambino. Hapana bwana, huyu sio Harmonize, ni Marekani bwana. Mtaomba po mwaka huu. Go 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 my brother from another mother. Kusini piga kelele kwa Konde Gang. Asante USA, asante sana, mmejua kuniheshimisha. Next stop Kazula Mimba Kigoma, na ileta Konde Gang family muweze kuenjoy. Waiteni maharamia wote, waambieni wa post na hii sasa, au hawajaiona. Pumbavu kabisa. Huyu akaja sema kwamba tunasubiri za kuedit kwa Lukamba, kwamba tunasubiri za kuedit kwa Lukamba. Mashabiki hapo kwenye comment kwamba tunasubiri za kuedit kutoka kwa Lukamba. Hizo video ambazo zitakuwa ni za Wasafi, kwa sababu Wasafi ni wataalamu wa kuedit na kuonekana wamejaza watu. Wanasema kwamba, wasemaje, wakaja kusema kwamba hii show alikuwa Mtwara jamani, acheni uongo. Wanasema kwamba na wewe unaamini hii show ni ya jana au juzi? Yaani mashabiki wa Harmonize sijui mkoje, mwambieni arudi tu apambane na kina Kayumba, lakini sio kwamba eti hao watu ilikuwa ni show yake. Keni kwa kutulia, hawezi kuwa na kufikisha watu kama hao. Huyu akasema kwamba ngoja tukwambie hiyo show ilikuwa ni ya wapi, maana twaona bado unaokota clip mtaani. Hiyo show ilikuwa ni ya German wakati bado hajatoka WCB na ndo alikuwa anatetesi ko nataka kusemaje MWIJAKU, hiyo show ni ya kitambo sana. Unakuja kutupostia sisi mashow ya zamani. Kaa kwa kutulia wewe, msanii wako hana alijualo kwenye mziki. Wanasema kwamba acha uongo. Wanasema kwamba sikia nikwambia, huyu akaja akamjibu kwamba acha uongo, hiyo sio show ya Marekani, ya German. Wewe akaja kumwambia kwamba sasa wewe unajua nini kwenye mziki na wewe mpuzi mkubwa. Hiyo ilikuwa ni German, tafuta clip utaziona. Diamond alikuwa amevaa linguo fulani hivi la rangi ya pampo. Wewe ni mpuzi, wewe ni mpuzi tu hivi. Picha moja hivi na Mendez anaipenda sana kuiposti akiwa Diamond. Hiyo walipiga, walikuwa huko German, walikuwa na dada moja alipokuwa na trend sana, hakuwa Rom Jones kwenye hiyo show. Mimi jamani, kaandika vitu vya ajabu, lakini amejaribu kumuelezea kwamba hiyo show ilikuwa ni ya Marekani. Wanasema kwamba huna unachojua umbwa wewe, tuliza mpuzi wewe, show ilikuwa ni ya Germany. Wewe umeanza kufuatilia muziki mwaka jana, wewe ni mpuzi. Hiyo show nakumbuka vizuri, ilikuwa ndo nyimbo ya Kanyaga inatoka. Wewe ni mpuzi, usiwe shabiki mandazi sawa, acha kuvamia vitu ambavyo vijui. Hiyo show ilikuwa ni ya Germany. Akaenda kusema kwamba huyo dogo ni mpuzi sana, muziki kaanza kufuatilia juzi. Hapa anatuletea upuzi. Kipindi hicho Harmonize alikuwa ana tetesi za kutoka WCB. Watu wazima tunaelewa, kapiga show, watu kimya. Baadaye akasema sei Wasafi, watu wakawa wanaitikia Wasafi, sei Wasafi, wakaitikia Wasafi. Akasema if I love you WCB rise up, na kama unaipenda Wasafi nyosha mikono juu. Alafu akasema wakanyosha mikono, na ndo hapo sasa wakaanza kuvibe baada ya kumjua kuwa anatoka WCB. Kuna watu ni wakongwe humu, tunajua show zote. Yaani mimi ukiniwekea tu clip za show kuanzia 2016 up to date, hakuna nisichokijua show za Wasafi zote na wasanii wake wote. Kwa hiyo hapo Mwamba amejitahidi kuelezea kwamba hiyo show ilikuwa ni ya German na sio show ya jana. Kwa hiyo MWIJAKU umepigwa na kitu kizito kichwani.
Wanasema kwamba hizo show za mwaliko ndo unatupostia, posti show zilizompeleka kule Marekani na sio hizo. Acha Mwijaku, usitufanye sisi mazuzu, usitufanye sisi mataila. Wanasema kwamba hii show ni ya lini na wapi tumbili nyinyi, acheni upuzi, msitufanye sisi hatuna akili, tuna akili zetu na tunaelewa. Hiyo show sio ya kwake Harmonize, labda kama ni mtu mwingine. Wanasema kwamba hii show ilikuwa ni ya Wasafi na Diamond alikuwepo, kwa hiyo msijifanye mnajisaulisha. Hii ilikuwa ni Germany. Naona watu wengi wanajua sana hii show Mwijaku ambao amekuja kuiposti. Kwa hiyo Mwijaku unaweza kusema kwamba amekurupuka kama alivyokurupuka kina Mama Dangote kipindi kile, walivyokurupuka watu wa Wasafi, wakina Diva, kina Mkubwa Fella, wakajikuta na posti video ya show ya Mondi ambayo sio yenye, sio kipande chake, wamejaza watu na kana watu wengi, lakini kwa sio wenyewe. Lakini hapa pia Mwijaku yeye kaposti akisema ni show yake ya jana ya Harmonize, lakini watu wameikataa, wanasema kwamba hapana, Harmonize hakuwa na show hiyo, Harmonize hakuwa na watu kwa sababu hiyo show watu wameifahamu hiyo show ni ya German. Kipindi hicho alikuwa bado hajatoka Wasafi, alikuwa bado, ila japokuwa alikuwa na tetesi za kujiondoa Wasafi, lakini alikuwa bado hajatoka. Wanasema kwamba labda Milelani sio Marekani. Wanasema kwamba mnatuingizia sauti hapa, wapuzi nyie. Wanasema kwamba woyo Konde Boy kama jeshi, endelea kuwanyosha. Wanasema kwamba sio Marekani hapo, acha uongo, video zake za zamani hizo tumeshawajua, mnatafuta pa kufia nyie Konde Gang na bado. Wanasema kwamba shikamoo kaka Mwijaku, umetisha sana. Show ya zamani hiyo Mtwara, angalieni nywele za zamani hizo, acheni basi. Wanasema kwamba kumbe Harmonize anasuka siku hizi. Wanasema kwamba ushazoea kumdanganya mkeo. Kwa hiyo sisi Instagram tuna matukio mengi sana ambayo tunajua. Kwa hiyo huwezi kumwongopea mtu yote Mwijaku. Kaa kwa kutulia, jitulize kabisa, jitulize kabisa. Wanasema kwamba anawaibisha jamani, Harmonize hana watu hao, na hiyo show ni ya zamani. Mwijaku huna akili, tumia akili na busara kuangalia vitu na sio kukurupuka tu from nowhere unasema kwamba eti hiyo show ni ya kwake Harmonize. Wanasema kwamba mnaedit mpaka nyuso zenu zaona aibu kama Mondi tu wote viazi, yani mpoa mnapaka mawingu show. Kaandika vitu ajabu. Sio kwamba hiyo show ya zamani kaka, unajiona nywele. Sasa kwamba mbona watu wana rangi ya blue jamani. Wanasema kwamba du, Mwijaku umeishiwa kabisa, kawadanganya watoto wako. Hizo show ni za muda mrefu sana, na hapo Harmonize kaweka staili ya kusuka, hata uoni mtu mzima jamani. Wewe hauna hata aibu, maskini wa Mungu, umekurupuka tu from nowhere unakuja kusema kwamba huyo ni Harmonize. Tumia akili wewe. Sasa kwamba si yetu ni kazi tu, kiki tuachie upande wa pili kina Sadara. Sisi ni kazi juu ya kazi, na mtakubali one day Harmonize ni mkubwa kuliko yenu, kuliko nyie mnaojiita Wasafi. So kwa hiyo unataka msanii yupi hana jamani, haya bana. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comments za watu hapa kwa team kwake Mwijaku akimsifia Harmonize kwa jinsi alivyoonyesha alivyojaza watu na show kubwa kinyama huko nchini Marekani siku ya jana, lakini watu wamekataa na kusema kama hiyo show ilikuwa ni ya zamani sana, na wengi wameleta mpaka mfano wakasema hiyo show ilikuwa gani ya mwaka 2000 na kabla hajajitoa Wasafi. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.